والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحمد إليكم الله تبارك وتعالى الذي من علينا الصحة والعافية والفراغ، فاجتمعنا بحوله وقوته في هذا البيت المعمور لهذه الدورة العلمية السنوية، مفتتحين هذه الدورة بقوله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia kukutana katika hii nyumba tukufu miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kufundishana na kukumbushana na kutanabahishana katika masala ambayo yanahusu dini yetu. Hakikatan kwamba daura kama hii au semina kama hii huwa inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo hii pia ni moja katika hizo dawarati ambazo zimetangulia na hivi tunaendeleza, na tutakuwa na mawadhi, tutakuwa na topic mbalimbali, lakini hizo mawadhi zitakuwa sana zinaegemea katika masail ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikifanya ishara katika taraji, kila mtu ambaye amehudhuria kuna karatasi yake ya barnamij, tafanya isharati katika zile durus na mihadhara ambayo itatolewa. Mathalan, muhadhara wa kwanza ambao utakuwa unazungumzia ahkamu shita fi sunnati almutahhara, hukum na masala na adab za msimu ambao ni wa masika, msimu wa mvua na baridi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo muhimu ambayo yatazungumziwa hapo, na kulingana na barnamij, muhadhir alikuwa ni al-Ustadh Abul Harith, lakini yeye ataadhar, amekuwa na udhur ambayo atakuwa na darasa naye ni Ustadh Abu Bilali hafidhahullah, na hii itaanza sasa hivi baada ya al-asr mpaka salati al-maghrib. Baada ya hapo itafuata muhadhara wa hukum zinazofungamana na ibada ya saum na adabu zake, yani ni ahkamu siyami wa adabiha. Kwa hiyo pia ni maudhu ambayo ni muhimu na inaambatana na mazingira ambayo tuko nayo, kwa sababu laisa baina wa baina Ramadan illa inzada fa 29 au 30. Ikiwa siku zitazidi baina yetu na Ramadhan ni siku kama 30 au 29, lakini kivyovyote ni kwamba Ramadhani yaja na iko karibu na sisi. Maudhui nyingine ambayo itafuata kesho siku ya Jumamosi itakuwa ni jinsi itakikaniwavyo Muislam kujiandaa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kulingana na salafu salih. Yani kwa taalil, yani iweze kufahamika kwa mukhtasar, ni kaifiyatu istiqbal shahr Ramadan iqtidaan bisalafi salih, namna gani tutajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuwaiga wema ambao wametangulia, ambao ndi khairu almuqtadun, ndio bora wa kuigwa. Na hii itaanza kesho baada salati al-asr mpaka salati al-maghrib, tukiwa pamoja na Ustadh Ahmad hafidhahullah. Baada ya hapo kesho itakuwa na darsa nalozungumzia katika mwezi wa Shaaban, baina ya ulivyothubutu na yaliyozuliwa. Yani kwa anwani kwamba tutaangalia mwezi wa Shaaban namna unavyofahamika kisheria na unavyofahamiwa pia na watu ambao ni wazushi. Ni shahr Ramadhan, shahri Shaaban baina al-ittiba' wal-ibtida', mwezi wa Shaaban kati ya kumwiga mtume na kati ya kuzusha. Tayib, kwa hiyo hayo ndiyo ambayo atakuwa anazungumza kesho baada salat al-maghrib pamoja na Ustadh Sharifu Abdallah, Allah muhifadhi. Baada ya hapo itakuwa ni siku ya Jumapili ambayo utazungumzia fatawa za wanavyuoni wakubwa juu ya ibada ya saum, fatawa al-ulama al-akabir Fi ahkam as-siyam, fatawa ambazo zinazungumzia masail ambayo ni ya siyam, na hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili baada ya asr, itakuwa pamoja na Ustadh Abu Luqman hafidhahullah. Baada ya hapo itakuwa ni katika mwezi wa Shaaban, yani itakuwa ni durusi ambazo zinajirejea, kwa hiyo haina haja ya kuzitaja kwa sababu ndo durusi hizo ndizo ambazo zitazungumziwa, na yule muhadhir akiwa anakuja kulingana na barnaji mtakuwa mnampata ndo nani, na Allah atujalie na atuafikishe durus na mihadhara ambayo itatolewa itunufaishe na iwe ni mwangaza katika maisha yetu na pia ni manafi katika akhira. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Kwa nachukua fursa hii kumkaribisha Ustadh Abu Bilali na maudhu ya ahkam ashita fi sunnati almutahhara. Tafadhali Ustadh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Nafikiri ufunguzi ushafunguliwa na ndugu yetu Fadilatu Sheikh Abu Luqman Al-Athari hafidhahullah, ambaye kama kawaida yeye kwamba ndiyo mfunguzi na mwenye kupeleka barnamij kama hizi za mihadhara yetu wakati ambapo tunapoifanya katika msikiti wetu huu. Kwanza twapenda kutoa i'tidhar mara mbili. I'tidhari ya kwanza kwa kwamba kwa sababu zisizoepukika, wa qaddara Allahu wa ma shaa faal, imepita muda ambao ni mrefu bila ya kufanya mihadhara kama hii. Na udhuru wa pili au i'tidhari ya pili, twapenda mtuelee radhi kwa kwamba ahadi tuliitoa kwamba tutaanza baada al-asri, lakini kama kawaida haya mambo hayako katika mikononi mwetu, yani qaddara Allahu wa ma shaa faal, tukawa tumechelewa kwa sababu za kiufundi, lakini insha Allah tutarajia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atajalia kuanzia sasa mpaka siku tutakapomaliza mihadhara kama hii ya kwamba mambo yaende kisawasawa insha Allah. Tawakaribisha kwa niaba ya Jumuiyatul Quran was Sunna Sharq Afriqa na Masjid Mazrui katika mihadhara kama hii insha Allah taala. Maudhu ambayo leo tungependa kuyazungumzia kwa wakati huu wa sasa ni ahkamu shita fi sunnati almutahhara. Hii ndio maudhui ya kwanza Na hakika ilikuwa ni maudhu kama alivyosema ndugu yangu Abu Luqman hafidhahullah, aizungumze moja katika wenzetu Abul Harith, lakini akatokewa na udhuru usioepukika, ikabidi ya kwamba tutukue jukumu kama hili la kuendeleza ili wakati usipite na muhadhara huu usieleze. Kwa hivyo pengine paweza kutokea taksir ya kutoipa haki yake muhadhara kama huu, si mengine au sababu au moja ikawa katika sababu ni kwamba wakati ambao tuliochukua kuandaa muhadhara kama huu au kujiandaa tena kwa mara ya pili baada ya kutukua jukumu kama hili ikawa ni wakati ambao ni mdogo sana. Lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ya kwamba tuendelee kadri ya vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Maudhu kama haya tunayachagua au tumeichagua maudhu kama haya kwa sababu au kwa sababu nyingi, lakini asbabu raisi, sababu za kimsingi za kuchagua maudhu kama haya, ahkamu shita, hukmu zinazofungamana na masiku ya mivua na baridi ya kusi, fi sunnati almutahhara, ndani ya sunna iliyotakaswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba haya masiku kwa hikma yake. Baadhi ya hikma ametueleza katika Qur'an na baadhi yake hakutueleza yeye mwenyewe Allah Jalla Jalali wajua, kama ambavyo alivyoumba mbingu na vitu vingine. Ameumba kwa hikma ili mwanadamu apate kuzingatia, ajue ya kwamba utendakazi huu aliofanya nani, si kwamba ulimwengu ajipeleka peke yake. Hasha lillahi wa kalla, hiyo ni ilhad ya kwamba ulimwengu huu kuna yule aliyeuumba akauleta na kuna yule ambaye anaupeleka. Na ndio nikasoma hii aya kwanza katika darsa katika Suratul Furqan aya 61 mpaka 63. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye ja'ala fi as-samai burujan, aliyeumba katika mbingu burujan, makao ya nyota, waja'ala fiha, na vile vile akaumba katika mbingu hizo sirajan, taa ambazo ni jua, wa qamaran, na mwezi, tena muniran, wenye kung'ara kabisa. Hiyo kazi ya nani? Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio aliumba jua na yeye ndio aliumba mwezi ambao wang'ara. Ukianza kutokeza mwanzo wa mwezi kama leo twauita ya kwamba ule ni hilal, na tunapouona tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15 ukawa wang'ara kabisa, twauita Badr, kwa sababu ya kwamba nini? Kule kujitokeza na kung'ara. Halafu siku zilizobakia twauita qamar. Kwa hivyo alaumba qamar ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na qamar iko sampuli tatu. Kuna hilal, mwezi mwandamo, na kuna Badr, ni ule mwezi ambao unaonekana wakati wa kung'ara, ayyamul bidh, na kuna qamar, mwezi wa kawaida. Alaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi, na yeye vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye ja'ala al-laila wan-nahar, yeye ndio aliofanya huu usiku na mtana, khilfatan, ni wenye kupeana zamu, khilfatan ni wenye kupeana zamu, ukapishana, waingia mtana waingia usiku.
Leo hapa Mombasa tuko hapa saa ngapi? Saa 11 na dakika 10. Waweza ukapiga simu katika sehemu za nchi nyingine, akakwambia mbona unipigia simu usiku? Ala, saa ngapi? Saa 8 za usiku. Mbona kule saa 8 na mbona huku? Kuna sehemu nyingine hivi sasa kwao saa ngapi? Alfajiri. Kuna wengine saa ngapi? Wasali Ijumaa saa 8. Mbona manake ulimwengu wote ni mmoja, jua moja, mwezi mmoja, lakini kwa nini ikawa manake kuna mapishano na kuna tofauti? Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayefanya nani? Allah Jalla Jalal peke yake. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliofanya huu usiku na mchana khilfatan, ni wenye kupeana zamu na kubadilisha. Kwa nani? Liman arada an yadhakkara, kwa yule anayetaka kuwaidhika. Haya yote Mwenyezi Mungu ameleta ili watu wapate ibra na mauidha ya kwamba nani anayefanya kazi haya. Je, mambo haya yenda peke yake? La, yuko ambao anaofanya mambo haya nani? Allah jalla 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 jalalu. Au arada shukura, au kwa yule ambaye anayetaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili ambalo alilolifanya na kwa neema ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu anampa uhai akaona. Kwa hivyo haya yote ni katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya masiku ambayo yaliyomo ya saif na shita, siku yani ya kusi na siku za kaskazi, ni dalili ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali hizi mbili za anga ambazo twaziona sisi, kazi ya nani? Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Kwa hivyo ahkamu shita, hukumu zinazofungamana na siku za kusi, siku za mivua na baridi, ambao hivi sasa sisi katika nchi yetu hii ya Kenya tuko katika misimu kama hii, au tuko katika msimu kama huu wa mivua na baridi. Na Uislamu kwa sababu ya kwamba ni dini ambayo ni nyepesi na Mwenyezi Mungu amefanya, hakufanya dini hii ni zito. Wakati mwingine hali hizi zinapokuja zinakuwa ni dhiki sana, na kunatokea matatizo fulani na aina ya dhiki fulani. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kutaka kutusahilishia sisi, kuna baadhi ya hukumu akaziweka zitumike katika masiku kama haya, katika masiku kama haya. Leo sisi alhamdulillah twaishi, lakini zile baridi baridi zetu huwezi kuzifananisha na baridi za nchi ya nje. Mivua yetu ambayo yanyesha huwezi kufananisha katika sehemu nyingine, licha nchi ya nje. Yani hapa Kenya kuna sehemu ambayo wewe siku zote ni baridi, kutokea jua nadra, ama sio? Tawapa mfano, nendeni ikiwa watoka Nakuru venda moja kwa moja mpaka Eldoret, kuna mahali kwaitwa Timboroa maarufu. Hapa ni mahali siku zote mbaridi, siku zote ni baridi. Ana mtu wa hapa akenda kule mpaka awe na subra, mara zake akakimbia. Ndio wale watoto wetu wakati mwingine hupata mitihani, akaenda skuli za boarding za kule, mara upiga simu, mimi siwezi huku naumia na baridi, ndo mtukue nitaka transfer, kwa sababu ya hali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta na kufaradhisha hukumu ambazo ni khasa zitakazotumika katika masiku haya nini ya baridi au masiku haya ya kusi, ya kwamba ikawa sisi kama siku za kawaida yako mambo fulani ambayo yathubutu Muislamu afanye. Kwa sababu gani? Ili kumuondolea ile haraj, ili kumuondoshea ile dhiki, ili kumuondoshea ule uzito, kwa sababu ya hali kama hizi ambazo zinazokuja. Na taban tunapozungumza masala yanayofungamana na ashita, siku za kusi, mara nyingi Jambo ambalo twalizungumza sana katika siku za kusi ni upepo na mvua. Upepo huu na mvua huu anauleta nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku haya pamoja na kwamba kuna dhiki fulani ambayo zapatikana, ndio Mwenyezi Mungu akatufanyia sahali, akatuletea ahkamu fulani kutukhafifishia ibada zetu. Ndani yake kuna rehma. Leo angalia watu wakulima, ya kwamba ikifika karibu na siku za nini, za kusi, wanakuwa na raha kabisa. Watu wanaanza kulima kwa kutarajia kwamba mvua yaja. Mwenyezi Mungu akaiwaleta neema yake katika miezi kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an katika Suratul Furqan aya ya 48 mpaka ya 50, asema ya kwamba wa huwa alladhi yursilu ar-riyah bushran baina yaday rahmatihi wa anzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Allah sema ndani ya Qur'an Suratul Furqan aya ya 48 mpaka ya 40 na 50, asema wa huwa alladhi yursilu ar-riyah, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayezituma zile pepo, ule upepo wa mivua anaotuma nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bushran, kuwa ni habari njema. Ule upepo wa mvua unakuja ni habari njema, baina yadai rahmati, kabla ya kufika rehma yake ya mvua. Yani ule upepo wa mvua ikija ni bishara, mvua yaja jamaa ile, mvua yaja jamaa ile, alhamdulillah, mimea itakuwa, tutapanda. Hiyo ni bishara ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tunateremsha kutoka kwa mawinguni ma'an tahura, maji masafi kabisa, maji masafi kutoka kwa wapi? Mbinguni, maji masafi. Hakuna ambaye anashaka na maji ya mvua ambayo yanayotoka direct kutoka mbinguni, akasema ya kwamba haya labda si kama mineral water, haya si yanwi. Nani anayesema hivyo? Yuko? Hakuna. Nani anasema maji ya mvua? Wewe kadishi hapa, mvua nyesha, alafu tukua yale maji kunwa, yaangalie, uangalie, nenda kayapime, katafuta labi yoyote, alafu yaangalie yana germs au yana virus au yana bakteria. La, maan tahura, maji ambayo ni masafi anayoyateremsha nani? Mwenyezi Mungu. Yanateremka wakati gani? Yanateremka wakati wa siku za shitaa, wakati wa siku za nini? Za kusi. Halafu wasema linuhyiya bihi baldatan maita, ili kwa hiyo mvua tuhuyishe baldatan maita, yani ile ardhi ambayo ilikuwa ni kame, maiti, imekufa, haijapata mvua. Mvua ikinyesha iweko hai, iwe na rutba, ionekane ardhi ambayo yanawiri. Wanusqiyahu mimma khalaqna, na vile vile yani manake tunyishwe kwa maji kama hayo, mimma khalaqna, katika vile tulivyoviumba, an'aman, wanyama. Maji yale ya mvua Mwenyezi Mungu anyeteremsha watu wanwe na wanyama walioumbwa ni Mwenyezi Mungu pia wanwe, wa anasiya kathira, na watu wengi. Alafu wasema walaqad sarrafnahu bainahum, na kwa yakini tumeigawanya hii mvua baina yao mara kwa mara. Walaqad sarrafnahu bainahum, hii mvua tumeigawanya, hawa tukawapa miezi fulani na hawa tukawapa miezi fulani. Yote hikma yake nini? Liyadhakkaru, ili wapate kukumbuka na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua na kuufahamu utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wapate waadhi na ibra, wajue kwamba kazi hii ya nani? Mwenyezi Mungu. Sasa miezi mitatu ya nyuma, katika miji ya Kiarabu, katika ile miji ya Kiarabu ilikuwa ni wakati ambapo wa baridi, ama sio? Wakati wa baridi kali kabisa. Leo baridi kama ile ishaanza kuondoka. Sasa joto laanza vugutu, huku kwetu sisi ndio baridi. Walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru lakini faaba aktharu nnas. Mwenyezi Mungu alileta haya ili iwe ni mauidha na kwetu sisi na ibra, lakini faaba aktharu nnas, watu wengi wakataa. Wale makafiri wanaosema kwamba wao wajitahidi masala ya weather forecast, wao ndio wa kwanza wasomwamini Mwenyezi Mungu. Waona utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Leo mvua huku, kesho jua huku, lakini haijakuwa ni mauidha kwa wao. Na Mwenyezi Mungu alileta hivi liyadhakkaru, lakini faaba aktharu nnasi illa kufura, wakakufuru watu wengi katika watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameleta mvua. Mvua ile ni rehma na ni neema, na aiteremsha yeye kwa wakati wa atakao. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu aiteremsha kwa wakati atakapo yeye. Sisi tuweza tukawa tushaotea masiku ya mvua ni haya, watu wakalima, Mwenyezi Mungu atuangalia tu. Halafu ya kwamba impita mwezi wa 4, mwezi wa 5, ewe ummalizika, hakuna hata mvua. Jamani, vipi bwana, mvua hakuna. Haya sasa mashauri nini? Mashauri nkusaliwa salatu al-istisqa. Mbona nyinyi mwajua weather forecast, mshabashiri ya kwamba mvua, mbona mvua hainyeshi? Kazi ya Allah, siri yake. Inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Inna Allah indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajua kiyama kitakuwa lini. Wa yunazzilu al-ghayth, yeye ndio mwenye kuteremsha mvua, ajua mvua itateremka lini. Sisi twalima tu na twakisia kwa mazoea na dasturi, lakini ajuaye nani? Ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni haya ni masala yanayofungamana na masiku ya mvua, ahkamu shita. Mvua ni moja katika neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Zaja wakati gani? Wakati huu wa ashita. Ahkamu shita fi sunnati almutahhara, hukumu zinazofungamana na siku za baridi ndani ya sunna ambayo iliyotakaswa. Tamko la shita Kiswahili twaliita kusi, ama sio? Hata wale wavuvi wakati kama huu kusi likiwa jingi sana hawaendi baharini, akwambia sendi kusendi bwana baharini, au unavua hapa hapa. Sababu nini? Kusi. Ukamwona mtu azunguka Mombasa mzima atafuta tafi, na yeye afunga saumu ya Jumatatu na Alhamisi, haridhiki kiteo chake cha futari isipokuwa nini? Tafi au una au jodari. Akawazunguka manake Mombasa mzima. Je, samaki tafi wako? Hakuna. Tafi wako? Hakuna. Akamaliza Forodhani mpaka Majengo Kingorani, atafuta nini huyo? Tafi. Kwa nini hakuna? Wavuvi wakwambia kwamba sasa wakati gani? Kusi, shita, wakati wa shita. Tamko la shita ambayo ndio maudhui yetu katika muhadhara leo limekuja katika Qur'an mara moja peke yake, limekuja katika Qur'an mara moja peke yake, nao ni katika sura Liilafi Quraish, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Liilafi Quraish, ili kuwafanya Makuraish waendelee na zile safari zao Rihlata ash-shita'i was-sayf, safari zao za kibiashara. Wakati wa kusi walikuwa wakenda sehemu za Yaman, na wakati wa kaskazi walikuwa wakenda sehemu za Sham. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliangamiza jeshi la ashabul fil, kwa sababu haya maneno au sura hii yafuatana na suratul fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul liilafi Quraish. Mwenyezi Mungu hikma yake ya kuangamiza wale ili wale Makuraish wapate kuendelea na zile safari zao za kibiashara, wakati wa kusi kwenda wapi? Yaman, na wakati wa kaskazi kwenda wapi? Kwenda Sham. Kwa hivyo ya kwamba tamko la kusi limekuja katika Qur'an mara moja peke yake katika masala yanayofunga katika suratu Liilafi Quraish au suratu Quraish basi. Na ndio wanazuoni wakasema ya kwamba Al-Imam Malik asema ya kwamba mwaka umegawanyikana mara mbili. Al-Imam Malik kama alivyotaja Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema ya kwamba ash-shita'u nisfu sana was-sayfu nisfuha. Shita wakati wa kaskazi, wakati wa kusi huwa inakuwa ni nusu mwaka. Shita na mambo yanayofungamana na yale shita vinavyofuatana na saif, wakati wa kaskazi na yale vitu vinavyokwenda baada ya kaskazi. Yani amuhimu aseme ya kwamba masiku yamegawanyikana mara mbili, basi saifun na shita. Na kuna wengine wasema la, masiku yamegawanyikana mara nne, kuna shitaun na kuna rabiun na kuna saifun na kuna kharif. Katika miji ya Kiarabu mambo kama haya ndio yafanya nini, yapatikana. Atakwambia wakati wa kharif, atakwambia wakati wa saif, atakwambia wakati wa rabia na atakwambia wakati wa shita. Kwa hivyo tamko la shita limekuja katika Qur'an mara moja peke yake katika suratul Ilaf Quraish, na ahadith zilizokuja juu ya kuzungumzia masala ya mvua ni nyingi sana, wakati hauturuhusu kwa sababu ya kwamba tumeanza kuchelewa. Tutaja hadithi moja peke yake, alafu tuende zetu mbele tuangalie yale maudhu ambayo yalituleta, au hadithi mbili. Hadithi yenyewe ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha raa ghaiman au rihan urifa fi wajhihi. Bibi Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha raa ghaiman, akiona wingu limfunga, au rihan, au upepo ambao ni mkali, urifa fi wajhihi, hujulikana katika uso wake. Watu huwa washamjua katika uso wake, uso wake unabadilika wakati alipokuwa akiona wingu la mvua au wakati akiona upepo mkali unchacha. Qalat, Bibi Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna nnasa idha raau lghaima farihu, watu wanapoona wingu la mvua hufurahi, na ndio kawaida mvua yaja. Rajaan an yakuna fihi almatar, kwa kutarajia kwamba katika wingu la mvua lile lililofunga kutapatikana mvua. Wa araka, na mimi nakuona wewe ya Rasulullah, idha raaitahu, ukiliona wingu la mvua, urifa fi wajhika alkarahiya, uso wako wajulikana kwa namna unavyochukia, yani huwa waonekana una ghadhabu na wachukia. Kwa nini? Na watu wewe kinyume na watu, Watu wakiona mvua au wingu la mvua hufurahi, wewe mbona wachukia? Sikiza jawabu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alomjibu Bibi Aisha, amwambia ya Aisha, ma yuamminuni an yakuna fihi adhab, kitu gani ambacho kitakachonipa mimi salama huenda ikawa ile ni adhab. Wajuaje ya kwamba ile ni adhab? Amwambia udhiba qaumun birrih, kuna watu waliadhibiwa ni Mwenyezi Mungu kwa upepo. Kuna watu waliadhibiwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa upepo. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim 7 layalin wa 8 ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Mwenyezi Mungu atuambia wa amma adun, amma Ad fa uhliku, waliangamizwa birihin, kwa upepo, sarsarin, ambao ulikuwa ni mkali, atia, wenye kuvunja kila kitu, hausazi. Haya mambo hayakuanza juzi ilipokuja tsunami au ule upepo ambao tuausikia leo wang'oa mabati. Haukung'oa mabati upepo wa adhabu, yani ulivunja kila kitu. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma, uliwautukua upepo ule siku 7 na mitana yake, upepo wapiga hausimami, continuous. Mimi nawauliza, ikiwa takumbuka ile tsunami ilikuwa muda gani? Hebu tukumbushaneni, ile tsunami iliyopiga Indonesia ilikuwa muda gani? Robo saa. Angalia namna ikawa maajabu katika ulimwengu. Kile kisa pengine kishaandikwa katika Green Book, vizazi vijazo watakuja soma katika tarehe. Lakini je, mwajua Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa Ad? Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma. Alafu Mungu akwambia namna hali zao zilizokuwa, fatara alqauma fiha sar'a, na ukawaona watu kwa adhabu namna ilivyokuja, sar'a, watu wameanguka, kaannahum ajazu nakhlin khawiya, kama migofu ya mitende isokuwa na maana. Yule mtende ukianguka ukawa unkufa, ukawa huko tu vivi, hauna maana yote. Ndivyo walivyokuwa watu wa Ad, namna Mwenyezi Mungu alivyoangamiza. Alafu akuuliza fahal tara lahum min baqiya, je, uwaona waliobakia? Hakuna, wote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Bibi Aisha, Bibi Aisha amwambia ya Rasulullah, kwa nini nakuona wewe wakasirika unapoona wingu la mvua na upepo? Watu watarajia ni mvua, wewe mbona huwa uso wako mkirihika? Amwambia ya Aisha, ma yuamminuni an yakuna fihi adhabun udhiba qaumun birrih, watu waliadhibiwa kwa upepo tu. Waqad raa qaumun aladhab, watu waliona adhabu ya Mwenyezi Mungu yaja. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, Suratul Ahqaf, falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. Mwenyezi Mungu asema, asimulia namna wale watu wa Ad walivyokuwa. Falamma ra'awhu, walipoliona lile wingu, aridhun mustaqbila awdiyatihim, likielekea kwenye mabonde yao. Walipoliona lile wingu lenda kwenye mabonde yao, qalu, walisema hadha aridhun mumtiruna, wingu hili la mvua bwana, la kutuletea mvua sisi. Mwenyezi Mungu awaambia bal huwa mastajaltum bihi, bali jamani, wakaambiwa bal huwa mastajaltum bihi, bali haya ndio yale ambayo mlikuwa mwayaomba yaje kwa haraka, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Rihun fiha adhabun alim, upepo ambao ndani yake kulikuwa kuna adhabu kali. Upepo hii ni katika hadithi zinazofungamana na nini? Na shita na masala ya kusi. Na katika Sahih Muslim Hadithi nyingine ambayo aliipokea Imam Muslim kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm ar-rih wal-ghaim urifa dhalika fi wajhihi aqbala wa adbara. Angalia, asema na Aisha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inapokuja siku za upepo na mawingu ya mvua, urifa dhalika fi wajhihi, hujulikana kwenye uso wake, huwa nkasirika. Aqbala wa adbara, yuwaingia ndani akitoka, ana wasiwasi kweli kweli. Fa idha amtarat, mvua ikinyesha, surra bihi wa dhahaba anhu dhalika, huanza kufurahi na ule kukasirika ikawa yamuondokea. Qalat Aisha, Bibi Aisha asema, fasaltuhu, nikamuuliza Mtume, mbona uko hivi hali yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni khashitu an yakuna adhaban, mimi nachelea ya kwamba ilikuwa isije ikawa ile ni adhab, sullita ala ummati, walosalitiwa ummati zangu. Kwa hivyo wakati wa shitaa ni wakati wa kusi. Tunapoliona kusi twafurahi sana, tukaona kwamba nini ni mvua yaja, lakini wakati mwingine huwa si mvua, yaweza kuwa ni adhabu, kwa sababu kuna watu ambao waliadhibishwa. Twaingia katika masala ya kwanza yanayofungamana na masiku ya shita. Kwanza, at-tahara au alwudhu fi albard, yani kutawadha katika masiku ya baridi. Hukumu ya kwanza, alwudhu fi waqti albard, kutawadha ndani ya masiku ya baridi. Je, kuna yapi na masala ya kutawadha ndani ya masiku ya baridi? Hadith ameipokea al-Imamu Ahmad na wengineo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun kaffarat, thalathun, mambo matatu, kaffarat ni kafara ya mtu kufutiwa madhambi yake. Thalathun, mambo matatu, kaffarat yanakuwa ni kafara ya mtu kusamehewa madhambi yake mtu akiyafanya. Moja katika mambo matatu haya hatuyataji, tutataja moja ambalo lanasibiana na maudhui yetu huu, nao ni nini? Isbaghu lwudhu fi sabarat. Isbaghu lwudhu, kukamilisha ule udhu, mtu akaukamilisha udhu wake akatawadha sawasawa, fi sabarat, katika nyakati za siku za baridi, akawa hana maji ya moto, akawaiwatawadha na maji ya baridi na akawaiwatawadha kisawasawa. Isbaghu lwudhu, maana ya isbaghu lwudhu itmam, yani akaukamilisha ule udhu na kufuta kisawasawa na baridi ya mpiga, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hichi anachokifanya wakati wa baridi, akawaiwatawadha na maji ya baridi na kila kiungo akipa haki yake na akastahamili, ni katika kafarat, ni katika mambo ambayo yanakuwa ni kafara na madhambi yake, yanakuwa ni kafara na madhambi yake. Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake wakati kama ule. Kwa hivyo hukumu ya kwanza katika masala haya, ahkamu shita, hukumu zinazofungamana na siku ya baridi, at-tahara, katika masala ya kujitahirisha. Yani mtu anapokuwa iwatawadha na maji ya baridi, akawa manaka iwasikia baridi, lakini iwatawadha kwa ajili ya sala, basi jambo hili linakuwa ni kafara ya madhambi yake. Suala ni kwamba je, Muislamu lau atakuchemsha maji ya moto akatawadha na maji ya moto katika masiku kama haya, nini hukumu yake? Yafaa au haifai? Hapana makosa, hapana makosa, hapana makosa. Bal al-Imam Ibn al-Mundhir katika kitabu chake Al-Awsat yuwasema, falmau almutasakhanu dakhilun fi jumlati almiyah allati umira an-nasu an yatatahharu minha au an yatatahharu biha.
Ibn al-Mundhir mwanachuoni huyu asema falmau almutasakhanu, yale maji yaliyochemshwa, yale maji yaliyopashwa moto, dakhilun, yaingia fi jumlati almiyah, katika jumla ya sampuli ya maji au sampuli za maji, allati amara an-nasu an yatatahharu biha, ambayo wa umira an-nas, waloamrishwa watu, an yatatahharu biha, wajitahirishe. Kwa hivyo lau mtu atapasha maji yake ya moto wakati wa baridi akatawadha katika kwa ajili ya kutawadha kusali, na ubaridi huku yasikia na maji ya moto, na yeye waingia katika hawa watu watatu ambao Mtume asema katika hadithi yake, thalathu kafarat, mambo matatu Muislamu akiyafanya yanakuwa ni kafara, yanamfutia madhambi yake. Isbaghu lwudhu, yani ya kwamba kutimiza udhu, fi sabarat, wakati wa nini? Wakati wa baridi, wakati wa baridi. Hii ni kwa maana yake ya kwanza. Hadithi nyingine ambayo yenye kueleza fadhila ambazo Muislamu anazopata katika siku za baridi, amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasul Allah. Qal isbaghu al-wudhu ala al-makarih. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, je, nisiwajulishe jambo ambalo yamhu Allahu bihi al-khataya, Mwenyezi Mungu anamfutia mja wake madhambi akifanya jambo kama hili, wayarfa'u bihi darajat, na Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja endapo Muislamu kama yule atafanya jambo kama hili. Bala ya Rasulullah, tuambie jambo gani hili? Mtume akasema isbaghu lwudhu, ni kule kukamilisha udhu, ala almakarih, wakati wa baridi na wakati wa dhiki, mtu akatawadha akakamilisha udhu wako. Al-Imam Al-Qurtubi katika sharh yake Sahih Muslim Al-Mufhim asema maana yake isbaghu lwudhu ala almakarih takmiluhu, ni kule kuukamilisha, wa iabuhu, na kuufikisha kusawasawa, maa shiddati albard, pamoja na ukali wa baridi, wa alami ljismi, na utungu ambao unasikia kiwiliwili, lakini akafikisha kiungo chake akatawadha. Jambo kama hili yamhu Allahu bihi alkhataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi kwa jambo kama hili la kutawadha na kukamilisha udhu wake wakati wa baridi, na anamwanyulia daraja. Ahbab, ahkamu shita fi sunnati almutahhara, ahkamu shita, hukmu zinazofungamana na siku za baridi ndani ya sunna. Tutaja masala yanayofungamana na siku za baridi. Jambo la tatu, tinu shawari', yale matope ya mvua wakati wa baridi, kuna kuwa matope ya mvua. Haya ni masala ahbab yanayofungamana na fiqhi katika siku za mvua za baridi, na twaishi katika masiku kama haya ndani ya maisha yetu, lazima uyajue ili wewe Muislamu yakikutokea ujue la usawa lipi na ambalo si la sawa lipi. Tinu shawari', yale matope ya kwenye mvua. Wasema ahlul ilmi, yakthuru fi fasli shita alwahl wat-tin, hukithiri sana fi fasli shita, katika kipindi cha kusi, alwahlu matope, wat-tin na mchanga, fatusabu thiyabu bihi, ukaona wakati mwingine matope yaingia kwenye nguo. Mimma qad yushkilu hukmu dhalika ala alba'd, jambo ambalo huenda likatia mushkil kwa baadhi ya watu. Pengine akimfika msikitini hapa, akiingia aona nguo yake injaa matope huku nyuma, ampita mahali lo, akawashatiwa na shaka, je, swala yangu naweza kusali na nguo ikiwa ina matope au siwezi kusali? Je, si jambo ambalo lafungamana na masala na siku kama hizi au hazifungamani? Yafungamana, mtu akawa na mushkil. Fa aqul, Sheikh asema la yajibu, si lazima, Ghaslu, kuosha, ma asaba thawbu min hadha at-tin, kile ambacho nguo ambayo iliyofikwa au iliingiwa na matope. Si wajibu kuosha nguo ambayo iliyoingiwa na matope, lianna al-asla fihi at-tahara, kwa sababu yale maji asli yake ni tahara, masli yake ni tahara. Na vile akatoa athar kutoka katika Musannaf Abdul Razzaq an iddatin min at-tabi'in, kutoka katika watu wengi miongoni mwa matabi'in, watu waliona masahaba as-salafu as-salih, annahum kanu yakhudhuna al-ma'a wat-tina fi al-matar. Matabi'in walikuwa wakiingia kwenye mivua na matope siku za mivua, wakiingia kwenye maji na mivua siku, kwenye maji na matope siku za mivua. Thumma yadkhuluna almasjida, kisha wakiingia msikitini, fayusallun, wakiswali. Haya maneno al-Imam Ibn al-Qayyim ameyaeleza katika kitabu chake Ighathatul Lahfan. Na al-Imam Ibn Sheikh Abdul Razzaq katika kitabu chake Al-Musannaf ameeleza ya kwamba matabi'in walikuwa nguo zao siku za mvua zikifikwa na matope wakiingia msikitini na wakiswali. Asema wa mithlu dhalika, na mfano wake, ma law saqata ma'un ala almar'i, ya kwamba lau maji yamwangukia mtu, yamwagikia mtu, la yadri, hajui, anajisun am huwa tahirun, maji haya ni najisi au tahir, fala yajibu alayhi an yasal, si wajibu kwake yeye kuuliza. Mara nyingine nitawapa mfano, tukitoka hapa msikiti wetu wa Mazrui Kitotoroni kwenda mjini, sengine watu waosha mazulia, waosha nyumba, wewe unaweza ukaona maji yaanguka kutoka juu, maji kama yale yanavyokumwagikia wewe, she hujui ni najisi au maji tahir. Waambia usiulize, maadamu ni maji tukulia ni maji, illa isipokuwa idha tayaqana min an-najasa, utakapokuwa unayakini maji yale ya najisi, ukasikia harufu au ukaona uhakika, basi hapo utabidi uioshe nguo yako. Kwa hivyo hapa tutapata faida gani katika ahkamu shita, hukumu zinazofungamana na siku za kusi, ya kwamba alwahilu, matope asili yake si najisi. Lau matope yaingia katika nguo na matope ya kawaida yafaa kuswali nayo, na ndivyo alivyokuwa tabiini wakifanya. Jambo la nne, atayammum, kutayammam kwa yule ambaye hapatihana maji au ameshindwa kutumia maji au ameshindwa kupata maji, libudin, kwa kwamba maji yako mbali sana hawezi kufika, au maradhin, au maradhi, au shiddati bardin, au ukali wa baridi, akawa pia hawezi kuchemsha maji. Yajuzu lahu tayammum, yafaa kwake yeye atayammam, wala i'adatu alayhi, wala hana ruksa ya kurudia. Na masala ya tayammum ni masala ambayo yaliyothubutu katika hadithi za Mtume wa sallam, na kama nilivyozungumza katika khutbatul Jumaa leo ni kwamba tayammum ni katika mambo ambayo waliopewa ummati Muhammad peke yake. Umma mengine iliyopita hawakupewa tayammum kabisa, walikuwa hawana kitu chaitwa nani? Tayammum. Kutayammam ni jambo ambalo wampewa umma huu peke yake. Jambo la tano katika masala yanayofungamana na hukumu za baridi, almashu ala alkhuffaini waljawrabaini. Siku za baridi mtu yaruhusiwa kufanya mashi na kufuta juu ya khofu waljawrab na soksi. Siku za baridi waona kuosha miguu itakuwa ganzi, utatawadha miguu yako uyatia maji kama kawaida, halafu baada ya hapo endapo utapata hadathi ndogo kwenda chooni na kurudi, waweza kutawadha peke yake. Ikifika wakati wa kuosha miguu ukapangusa juu ya miguu kama unavyopangufa katika hofu. Na suala la mash ala alkhuffaini ni katika shi'udda shi'arun min ahli sunna, Lazingatiwa ni miongoni mwa alama za Ahlus Sunna. Ukisoma vitabu vya aqida, kutubu al-aqida na kutubu salaf, masala ya mas'i lazima utayaona. Al-Imam al-Barbahari an yataja, Al-Imam Ahmad an yataja, Al-Imam al-Muzani an yataja, kwa sababu ni katika usulu i'tiqadi ahli sunna jamaa, misingi ya i'tiqadi ahli sunna. Kuna baadhi ya firaq nyingine kama Rafidha hawakubali almasu ala al-khuffaini, jambo hili hayakubali. Anayepinga basi atakuwa yeye ana shiar katika shiaru za ahlul bid'a. Na ndio mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid katika kitabu chake cha Al-Ihkam asema waqad ishtahara jawazu al-mashi ala al-khuffaini inda ulama ash-sharia hatta udda shi'aran li ahli as-sunna wa udda inkaruhu shi'aran li ahli al-bid'a. Asema mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid, waqad ishtahara, jambo limekuwa mashuhuri, jawazu al-mashi ala al-khuffaini, la kujuzu kupangusa juu ya khofu mbili, inda ulama sharia, kwa wanazuoni wa sharia ni jambo ambalo hili ni mashuhuri. Hatta udda, mpaka likazingatiwa jambo kama hili, shi'aran lialama li ahli sunna, ya ahli sunna. Anayekubali ya kwamba yafaa kupangusa katika hofu au kwenye socks ni katika ahli sunna huyo. Wa udda inkaruhu, na likazingatiwa na kuhesabiwa kule kulikataa na kupinga jambo ya kupangusa katika hofu na kwenye soksi, shi'aran li ahli albid'a, ni alama katika alama za watu wa bid'a. Kwa hivyo jambo kama hili almasu ala alkhuffain, almasu ala aljawrabain, ni jambo ambalo liko. Ndugu yangu Muislamu, leo twajifunza ahkamu shita fi sunnati almutahhara, hukumu zinazofungamana na siku za nini, za baridi. Kwa hivyo siku ya baridi wewe waweza ukatawadha kama kawaida, ukavaa soksi zako. Unapokwenda chooni ukataka tena kutawadha, waweza kutawadha na soksi zako ziko pale pale, we ukapangusa juu. Na hili limo katika sunna. Al-Imam Ibn al-Mundhir asema ru'ya ibahatu al-mashi an tis'atin min ashabi rasulillah, imepokewa jambo la kufanya mashi katika soksi na hofu na masahaba takriban 9 katika masahaba wa Mtume 9 wamepokea hadithi hizi. Wa kwanza Ali bin Abi Talib, wa pili Ammar bin Yasir. Sheikh Sharif, mwisho wa daura kuna zawadi na asila wataulizwa. Kwa hivyo malaki asoandika wakati wa daura siku ya mwisho, kila mihadhara kutakuwa na masala na zawadi zitatolewa kwa ule mtu ambaye hatuandika suala likuulizwa shauri zake. Hivi vitabu si vya bure, ni ilmu, itukueni. Na vile vile kutakuwa na musabaka. Hii ni uzunusu, tambih. Tayib. Kwa hivyo al-Imam al-Mundhir katika al-Awsat amepokea ibahatul mash, kujuzisha kufanya mash kutoka kwa masahaba 9. Wa kwanza Ali bin Abi Talib, wa pili Ammar bin Yasir, wa tatu Abi Mas'ud, wa nne Anas bin Malik, wa tano Ibn Umar, wa sita Al-Bara bin Azib, wa saba Bilal, wa nane Umayya Abi Umayya, wa tisa Sahl ibn Sa'd. Hawa masahaba wangapi? 9. Wamepokea hadithi ya kuonyesha yafaa kupangusa juu ya hofu na yafaa kupangusa katika nini? Katika jaurab. Hii ndio sawa sawa. Sasa kuna masala, je, kupangusa ni katika jaurab peke yake au je lau kama mtu atavaa kharq tambara afaa kupangusa? Naam, afaa kupangusa, afaa kabisa kupangusa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema ya kwamba fa aktharu al-fuqaha ala annahu yajuzu al-masu alayhi, wengi katika wanazuoni wamekwenda kuonyesha kwamba yafaa kupangusa juu yake. Alafu akasema fa inna ar-rukhsata amma, rukhsa iliyotolewa katika kila chenye kuvaliwa, iwe soksi ambazo nzito, iwe soksi ambazo hafifu, yafaa. Bali aseme ya kwamba Jaat bilmashi ala aljawrab walamaim, imekuja hata ruksa katika siku za baridi mtu kufanya mashi, kufuta katika jawrab, kwenye soksi, walamaim, na kilemba. Kilemba chako ulipokivaa unkivaa usatawadha, watakuvaa tena kilemba chako. Yajuzu almasu ala alamaim, kile kilemba chako ukitaka kufuta uso, futa futa kama unavyofuta kitwa. Ni katika masala yanayofungamana na ahkamu shita na hukumu zinazofungamana na nini? Na shita. Maneno haya ameyasema al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad asema wamasaha sallallahu alayhi wasallam ala al-imama muktasiran alayha wa ala an-nasiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipangusa kwenye kilemba chake, kwenye kilemba kile au kile chenye kuvaliwa kwenye kitwa, kile ambacho chavaliwa kwenye kitwa weweza kupangusa juu yake, imama, kalanswa, kofia na vinginevyo. Hii ndio kauli ya ahlul ilmi ambayo wanayosema. Tawqitul mash, muda wa kufanya mash ni muda gani? Ni ule muda ambao aliuweka Mtume katika hadithi ya kwamba kwa yule ambaye ni mkazi wa mji ni siku moja mzima mtana na usiku wake, halafu baadaye itabidi siku ya pili asubuhi uvue zile socks. Ikiwa unaanza asubuhi mpaka asubuhi, adhuhuri mpaka adhuhuri, ikimalizika wavua soksi zako, watawadha tena, alafu wavaa, waanza tena mas. Na msafiri manake siku ngapi? Tatu, usiku wake na mitana yake. Haya ndio masala yanayofungamana na nini? Na almasah. Kwa hivyo haya ni masala yanayofungamana na tahara. Haya ni masala yanayofungamana na tahara katika siku za nini? Za baridi. Tokea kutawadha, sio tokea kutayammam, tokea kufanya mashi na mengineo. Haya yote Muislamu amewekewa takhfifan lahu, kwa ajili ya takhfif, kukhafifishiwa. Waweza kutawadha ukapangusa kwenye soksi zako baada ya kwamba ushaosha mguu wako na maji mara ya kwanza. Hii ni katika hukumu zinazofungamana na siku za nini? Za baridi. Twaja katika sehemu nyingine, al-adhan, muadhini mtakatiza kwa sababu ya wakati. Miongoni mwa hukumu zinazofungamana na siku za mivua na baridi ni al-adhan. Ule muadhini kuna kipengele fulani waruhusiwa kuongeza. Watu wengine waweza kustaajabu hapa. Siku nyingine tuweza tukaongeza hapa, tukawaambia Mzee Ahmad sema, akisema je, jamaa hawa wapinga mashia wankwa mashia haya yapi haya? Je, Ustadh Na'man ashakuja mpya, ashakuja na mpya, kila siku aleta mpya. Watu waweza wakasema al-adhanu fil matar, muadhini katika siku za mvua au albardi, au katika siku za baridi. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Jamani, masala ya kifiqhi na tuwa katika ndani ya masuka kama yale, wake kwa waume tuyasikizani vizuri na muyatabikishe sunna kama hizi. Sunna hizi leo zimekuwa ni mahjura. Juzi tunsali hapa maghrib na isha jam'an, ikawa jambo la kituko kabisa. Kuna wengine wanatoka msikitini uso wanaukunda kweli kweli, nini wafanya nini hawa? Halafu mkapata salamu ya kwamba wajua bwana, si mvua ile mpaka mvua iwe kali. Subhanallah, alikwambia wewe nani maneno hayo wewe? Nani alikwambia maneno mpaka mvua iwe kali? Inkuwa ni sunna mahjura, watu wanaata sunna, wanaata sunna mpaka leo. Sunna leo ikitekelezwa yaonekana ni kitu ambacho ni geni. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza katika hali ya kuwa ni ugeni, ikaonekana ni kitu cha ugeni. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi katika hali ya ugeni watu watakapouata. Leo aljamu fi lmatar yaonekana ni kitu ni kigeni, na hili tunalizungumza sasa. Ibn Abbas annahu qala limuadhinihi fi yawmin matir, Alimwambia ule muadhini wake katika siku za mvua, alimwambia hivi: idha qulta ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fala taqul hayya ala salah, usiseme hayya ala salah, qul, sema sallu fi buyutikum, badala ya hayya ala salah sema sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu. Haya maneno asema nani? Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas atamsingizia Mtume. Athari hii iko wapi? Ndani ya Bukhari na Muslim. Hatuambieni ya kwamba ni dhaifu. Ibn Abbas ndani ya Bukhari amwambia nani? Amwambia yule mwadhini wake ya kwamba idha qulta ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fala taqul, usiseme hayya ala salah, wacha hayya ala salah, qul, sema sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu. Ndio sema hivyo. Asema fakaanna an-nasa stankaru. Abdullah ibn Abbas aliposema hivi, kana kwamba watu walilipinga lile jambo. Itakuwaje? Itakuwaje? Sikiza Ibn Abbas awaambia nini? Qal, akawaambia fa'alahu man huwa khairun minni, amefanya hivi yule ambaye ni bora kuliko mimi. Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna aljum'ata azma, jum'a azma ni wajib. Wa inni karihtu, na mimi nachukia, an ukhrijakum, kuwatoa majumbani yenu nyinyi, fatamshuna fi tin, mkawa mwatembea kwenye matope mkakirihika. Kwa hivyo ikiwa mimi ninafanya hili, mimi amfanya bora kwenu nyinyi, na yaonekane ya kwamba ilikuwa ni siku ya nini? Ya Ijumaa. Hadithi nyingine ambao ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Nafi'. Nafi' mwanafunzi wa Ibn Umar asema adhana Ibn Umar fi layla bidhajnan. Ibn Umar aliadhini usiku katika mahali paitwa Dhajnan. Dhajnan yasema ismu jabal qarib min Makka, jina la jabali iko karibu na Makka. Ibn Umar waadhini, thumma qal, kisha akasema katika muadhini, sallu fi rihalikum, salini kwenye majumba yenu. Huyu bwana Nafi' asema fa akhbarana, akatupa habari anna Rasulullah, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, kana ya'muru muadhinan, alikuwa akimwamrisha muadhini, yuadhinu, akiadhini, thumma yaqulu ala ithrihi, kisha akimwambia aseme baada ya kumaliza muadhini, ala sallu fi rihal, salini kwenye majumba, fi lailati albarida. Ibn Umar asema ya kwamba alikuwa mtume akimwamrisha muadhini aseme maneno kama haya, fi lailati albarida, katika usiku wa baridi, au almatira fi safar, au katika mvua kwenye safari. Hii ndio hali ambayo iliyoko. Kwa hivyo katika sunna siku za baridi, yani ya kwamba muadhini aseme ya kwamba ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum. Na hii imma aweza akasema badala ya hayya ala salah au hayya ala alfalah, au imma iza akasema hayya ala salah, hayya ala alfalah, alafu akasema sallu fi rihalikum, au aweza akaadhini muadhini wote, akimaliza muadhini akasema ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum. Sije mzee Ahmadi akasema haya, mara simu zikaingia. Mzee Ahmadi mvipi leo mkosea katika muadhini? Hakukosea bwana, amfuata sunna. Amfuata nini? Sunna. Hadithi ya tatu ameipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Abu Daud kutoka kwa Ibn Hibban an Usama bin Umair asema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam zaman al-Hudaybiyah, tulikuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu katika zama za Hudaybiyah. Asema huyu bwana sahaba, wa asabana matarun lam yabulla asafila ni'alina, tukafikwa na mvua, mvua ile haikufika hata kwenye viatu, mvua ikatufika, Yani chini ya viatu vyetu, haikuwa ni mvua nyingi. Fanada munadi rasulillah, akanadi mwenye kunadi wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ansallu fi rihalikum, ya kwamba salini majumba yenu. Hapo tunaona ya kwamba mvua hii ilionyesha hata kwenye viatu pia haikufika. Ina maana ilikuwa ni mvua ambayo ni nini? Ni chache. Na wakaambiwa sallu fi rihalikum, salini majumbani mwenu. Kwa hivyo moja miongoni mwa udhuru wa mtu kukhalifu, kuwata kusali sala ya jamaa, udhuru wa kisheria, panapotokea mvua waweza kusali nyumbani kwako, hata kama mvua ambao si nyingi. Kwa sababu hapa tunaona hadithi wa asabana matar, tukapatikana na sisi na mvua, lam yabulla asafir ni'alina, haikufika hata chini ya nini, ya chini ya viatu vyetu. Ilikuwa mvua ya kawaida ndogo, lakini mwenye kutadhini na mtume yuko akasema, ala sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Na athari ziko nyingi. Hadith ya Jabir katika Sahih Muslim asema, kunna ma'a rasulillah fi safarin famutirna, tulikuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu katika safari, mvua ikanyesha. Faqal, mtume akasema, liyusalli man shaa minkum fi rahlihi, kila mtu asali nyumbani kwake, pale alipo kwenye hema lake, kila mtu asali. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba panaponyesha mvua ni udhuru wa kwamba mtu kusali wapi? Nyumbani, asije msikitini kwa jamaa. Tayib. Alafu akasema katika hadithi hii kuna fawaid. Faida ya kwanza, kama alivyosema Al-Hafidh Al-Iraqi katika Tarh at-Tathrib, ar-rukhsatu fi at-takhalluf an masjid al-jamaa li'udhrin. Faida katika hadithi hii ya kwanza twaona ya kwamba kuna ruksa kwa mtu kutohudhuria swala ya jamaa kwa sababu ya udhuru, kama udhuru wa nini wa kisheria, kama mvua. Na Ibn al-Battal asema ya kwamba ajmaa al-ulama ala anna at-takhallufa an al-jamaa fi shiddati al-matar war-rih wama ashbaha dhalika mubahun. Asema ya kwamba wameafikiana wanazuoni ya kwamba mtu kutohudhuria swala ya jamaa kwa sababu ya shiddati al-matar, mvua kali, warih, na upepo mkali, wama ashbaha dhalika, na mfano wake, mubahun, ni jambo ambalo la juzu. Toja katika masala ya sala, naona wakati wenda twakati. Toja katika masala ya nini? Aljamu baina salatayn, kukusanya baina ya sala mbili katika nini? Kwa sababu ya mvua au kwa sababu nyingine yoyote. Hili jambo maadamu ni sunna, ni lazima Muislamu akubali kwamba ni sunna. Asema mwanachuoni ka Alqadhi Ibn al-Arabi Al-Faqih al-Maliki, Ibn al-Arabi mwanachuoni wa Kimaliki asema, la yatma'innu ila al-jam'i wala yaf'aluhu illa jamaa mutma'inna an-nufus bis-sunnah, kama la yabtadi'u anhu au la yabta'idu anhu illa ahla al-jafa wal-badawa. Yani la yatma'innu ila al-jam'i, hawi na utulivu mtu Muislamu anayekubali sunna na suala la kukusanya swala, wala haifanyi jambo kama hili la kukusanya swala isipokuwa yule mtu ambaye mutma'innatun nufusu bisunna, wale watu ambao nyoyo zao zimepata utulivu na sunna, wamesikia kwamba hii ni sunna wakasema sam'an wa ta'a. Hawa ndio utawakuta kwamba hawapingi, wala hakuna ambaye anayekaa mbali na kulipinga jambo kama hili, illa ahla aljafa, isipokuwa watu ambao wenye roho ngumu kabisa, wabaya. Na tukasema jambo hili ni wanazuoni wa kiahlu sunna wamelitia katika misingi ya i'tiqadi ya ahlu sunna, kwa sababu kuna baadhi ya mapote kama Rafidha na wengine hawakubali masala ya jamu. Jamu kuna hali nyingi. Hali ya kwanza, aljamu biarafa wa Muzdalifa ayyam alhajj, kufanya jamu katika Arafa na Muzdalifa siku za hija. Tutapita tu vipi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Arafa baada ya kutoa khutba, Kuliadhiniwa, kulipoadhiniwa kukakimiwa, akaswali dhuhuri rakaa mbili, jamu taqdim, kisha akapiga salamu, kukakimiwa tena swala, akaswali asri rakaa ngapi? Mbili. Alichanganya swala baina dhuhuri wal asri, jamu taqdim. Wapi? Arafa, na ndiyo sunna. Halafu alipotoka Arafa, alipofika Muzdalifa kukaadhiniwa, baada ya kukaadhiniwa kukakimiwa sala, akaswali maghrib rakaa tatu, kukakimiwa tena sala, akaswali isha rakaa ngapi? Mbili. Akaswali maghrib na isha, jamu gani? Takdim. Kwa hivyo jamu ya kwanza ni jamu ambayo Mtume sallam alifanya akiwa hija Arafa, aliswali dhuhuri na alasri jam'an wa kasra, yani kwa kujumuisha swala mbili na kupunguza. Na kule Muzdalifa akajumuisha maghrib na isha. Maghrib haipunguzwi, ni vile vile tatu, na isha yapunguza, akaswali ngapi? Mbili. Hii ndio hali ya kwanza. Hali ya pili, aljamu fi safar sawaun kana nazilan au sairan, kukusanya sala katika safari, sawa mtu akawa manake yuwaenda au yuko katika safari yuendelea au ashafika katika safari yake kule, yajuzu kupunguza sala kwa hadithi ambayo anaipokea al-Imamu Ahmad na wengineo na Abu Daud na At-Tirmidhi na Sheikh Al-Albani rahimahullah, akaitaja katika Irwaul Ghalil kutoka kwa sahaba Muadh bin Jabal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, kana fi ghazwati Tabuk, alikuwa katika vita vya Tabuk. Idha irtahala qabla zaighi ash-shams, alipokuwa anapoondoka kabla ya jua kupendukia, akhara adh-dhuhra, alikuwa akiichelewesha dhuhuri, hatta yajma'aha ila al-asri, mpaka akiikusanya na al-asri, yusalliha jami'an, akiisali pamoja. Ikiwa ataondoka kabla ya dhuhuri kuingia, ilikuwa iwaichelewesha dhuhuri akaisali pamoja na al-asri. Rakaa ngapi? Mbili mbili. Hapa kuna tofauti katika masala ya jamu. Kuna jamu na kasru, kuna kukusanya swala na kupunguza swala. Hapa katika safari, yani alikusanya swala na swala mbili anzikusanya na akazipunguza. Na katika suala la Arafa na Muzdalifa, hili ni suala la watu wote, si hata wale watu wa Makka walohiji na Mtume, wanaoishi Makka si wasafiri, pia walifanya jamu na Mtume, kwa sababu ilikuwa ni amri na Mtume alifanya na wao wakafanya. Hakuna sahaba ambaye anaishi Makka alomkhalifu Mtume akasali akatimiza swala, la, kwa sababu ni sunna, Mtume ndivyo alivyofanya. Na ukiangalia siku za hija kule Mina siku za hija adhuhuri watu wasali rakaa mbili, sawa uwe ni mtu ni msafiri muhujaji watoka nje au ni mkazi wa Makka, lakini maadam ni jambo thubutu lisunna haliwezi kubadilishwa. Kwa hivyo adhuhuri watu wasali rakaa mbili, alasri rakaa mbili na isha rakaa ngapi? Mbili peke yake, si kwamba wakusanya. Mina adhuhuri kwa adhiniwa kwa kimiwa rakaa mbili peke yake, alasri kwa adhiniwa kwa kimiwa rakaa ngapi? Mbili. Kwa hivyo hivi ndivyo Mtume alikuwa akifanya. Wa idha irtahala, na anapokwenda au anapoondoka, baada zaighi shams, baada ya jua kupondokea dhuhuri, salla dhuhra wal asra jami'an, husali ya dhuhuri na alasri pamoja. Na vile vile wakana idha irtahala qabla almaghrib, alikuwa Mtume anapoanza safari yake kabla almaghrib, akhara almaghriba, huichelewesha maghrib, hatta yusalliha ma'a alisha, mpaka akaisali na isha. Wa idha irtahala ba'da almaghriba ajjala alisha fasallaha ba'da almaghrib, na anapoanza safari yake akaanza ba'da almaghrib, basi ile isha huimanaka huisali haraka pamoja na maghrib, jamu taakhir. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Halafu jamu ya tatu, jawazu aljam'i li'udhri almatar, kujuzu kukusanya swala si kukusuru. Ikiwa ndani ya mji Kukusanya swala kwa ajili ya nini? Ya mvua. Kwa hadithi aliipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, salla bil Madina 7 wa 8, alisali kwa mara saba au siku saba, adh-dhuhra wal asr, dhuhuri na al-asr, wal maghrib wal isha, na maghrib na isha. Alichanganya sala adhuhuri na al-asr akaisali pamoja rakaa 4 kwa 4 na maghrib na isha. Qala Ayyub, akasema mpokezi Ayyub, la'allahu fi laylatin mutira, huenda amfanya hivi katika usiku wa mvua. Qala asa, akasema yani mpokezi wa hadithi asa, huenda ikawa hivyo. Yani alisema huyu asa ni sahaba bwana mmoja alikuwa akiitwa Abu Sha'tha, akasema asa huenda alikusanya sala dhuhuri na al-asri akaziswali pamoja na maghrib na isha akaziswali pamoja kwa sababu ya mvua. Na katika Muslim hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas asema jamaa an-nabiy, alikusanya mtume baina adh-dhuhri wal-asri wal-maghrib wal-isha bil-Madina. Mtume alikusanya swala ya dhuhuri na al-asri akaswali pamoja na maghrib na isha fi ghairi khawfin, pasi na khofu wala matar wala mvua, ankusanya tu. Qila li Ibn Abbas, akauliza Ibn Abbas, madha arada bidhalika, mtume kufanya hili alikuwa akusudia nini? Qala arada alla yuhrija ummatahu, alikuwa hataki kuwatia dhiki ummati wake, alikuwa hataki kuwatia dhiki ummati wake. Na Al-Imam Al-Baihaqi yasema waljamu baina as-salatayn, na kukusanya baina ya sala mbili, bi'udhri safar, kwa udhuru wa safari, min al-umuri al-mashhura, ni katika mambo ambayo ni mashhur, almustamala, yenye kutumika, fima baina as-sahaba, kati ya masahaba, watabi'in, na matabi'in. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo aljamu bilmatar ni jambo ambalo liko, ikiwa mtume amekusanya swala pasi na mvua na manake pasi na hofu wala mvua, kwa sababu ya mvua ni aula. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake cha Al-Umm, na sisi ni mashafi, asema ya kwamba la, asema Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake cha Al-Umm, wayujma'u min qalili al-matar wa kathirihi, na hukusanywa zile swala min qalili al-matar, kwa mvua ambao ni chache, wa kathiri, na nyingi. Wala yajma'u, wala hakusanyi sala illa man kharaja min baitihi ila almasjid bijam yajma'u fihi, isipokuwa yule ambaye aliotoka nyumbani kwake kwenda msikitini. Anayefanya jamu ni yule ambaye aliyoko msikitini. Ama mtu ambaye aliyoko nyumbani hafai kufanya jamu. Jamu ni yule mtu ambaye wa nini? Wa msikiti. Na athar za kuonyesha kwamba masahaba walikuwa wakijumuisha sala kwa mvua ni nyingi. Amepokea Imam Malik katika Muwatta kutoka kwa Hisham bin Urwa na Sa'id ibn al-Musayyib asema ya kwamba kanu yajma'una baina al-maghrib wal-isha fi al-lailati al-mutira, walikuwa masahaba wakikusanya sala magharibi na isha katika usiku wa mvua. Wala yunkiruna dhalika, wala jambo kama hili hawalipingi. Na athari nyingine imepokewa na Musa bin Uqba anna Umar ibn Abdul Aziz, ya kwamba Umar ibn Abdul Aziz kana yajma'u baina al-maghrib wal-isha al-akhira idha kana al-matar, alikuwa akikusanya swala wakati wa mvua. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliulizwa kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa, hal yajuzu min al-bard ash-shadid au ar-rih ash-shadid الجمع بين الصلاتين أم لا يجوز إلا من المطر خاصة؟ Je, aliuliza juu ya kukusanya swala Ya maghrib na isha yajuzu wakati wa baridi kali au upepo ukali au ni wakati wa mvua peke yake? Akasema Sheikhul Islam, yajuzu aljamu baina alishaain, baina maghrib na isha, والريح الشديد للمطر, kwa mvua, والريح الشديد الباردة, na upepo mkali wa baridi, walwahl الشديد, na yale matope ambayo ni makali. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo ilivyo. Na ikiwa leo pametokea dharura ya kwamba jambo la kukusanya sala ya kusanywa, mathalan mtu aenda operation yuaingia theater saa 7, aweza kuambia madaktari jamani subirini, akaswali maghrib na dhuhuri na alasri kabisa, akimaliza akaingia operation, alafu baadaye akitoka, wakati atakapopata fahamu atazilipa ile sala. Hii ni fatawa ya Lajnatu Daima, ni fatawa ambao walaifutu Lajnatu Daima kwa sababu ya udhuru ambao ni wowote. Jambo jingine twamaliza katika masala yanayofungamana na siku za mivua ni masala ya azaka, zaka, kwa sababu Mtume sallam asema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-sama, wala watu hawatakuwa ni wenye kuzuia zaka za mali zao isipokuwa watazuiliwa mvua. Kwa hivyo suala hili la kutoa zaka la husiana na hukumu za nini? Na shita. Alafu jambo jingine ni al-adhkar, adhkar, kuleta adhkar ya kwamba Mtume sallam alikuwa ametufundisha dua wakati upepo unapovuma, alikuwa akiomba dua hii: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Akiomba uwe upepo wa khairi na kujilinda na upepo wa shari. Na vile vile wakati ulipokuwa mvua yanyesha, Mtume alikuwa akiomba dua Allahumma sayyiban nafi'a. Hii ni dua, ni katika ahkamu shita, ahkamu ashita, hukumu zinazofungamana na siku ya nini? Ya mivua, ya kwamba alikuwa mvua ikinyesha, ya kwamba alikuwa akiomba dua kama hii, Allahumma sayyiban nafi'an. Hii ndio katika jambo ambalo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake atuambia kwamba alaipokea al-Imam al-Baihaqi asema utlubu ad-du'a 'inda iltiqa'i al-juyush wa iqamati as-salah wa nuzul al-ghaith. Mtume asema ombeni dua mahali patatu, wakati jeshi linapopigana, na wakati wa kukimiwa swala omba dua, na wakati wa kwamba mvua inaponyesha. Haya ni masala vile vile yanayofungamana na nini? Na mvua. Na kuna riwaya katika Muslim ya kwamba Mtume sallam ilipokuwa mvua inanyesha, alikuwa Mtume, manake masahaba wasema Mtume alitoka fahasara thawbahu, nguo yake akaifungua ikaingia maji. Akaulizwa, mbona wafanya hivi? Akasema innahu hadithun birabbihi, mvua hii yaanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mvua inapoanza kunyosha, ya kwamba Mtume alikuwa akitoka, yani ya kwamba nguo yake akiitandaza ili ipate ile baraka ya mvua, kwa sababu mvua ile yaanza kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Je, jamani, sunna kama hii twaijua? Sunna kama hii twaifanya? Hatuifanyi. Ahbabi fillah, haya ni miongoni mwa masala muhimu yanayofungamana na ahkamu shita. Ahkamu shita fi sunnati almutahhara, hukmu zinazofungamana na masiku ya mvua ndani ya sunna ambayo ni tukufu. Hukmu zinazofungamana na masiku ya nini? Ya mvua. Siku za baridi, siku za kusi, yani ya kwamba ni maudhu ambayo yanayofungamana na ahkamu za kifiqhi, ahkamu za ibada. Kwa hivyo insha Allah tutarajia kwamba haya tuliyozungumza Tutakuwa tumefaidika nayo na tumesikia nayo, na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah Ramadhani yaja, madda inayokuja ni masala ya ahkamu za Ramadhani na adhabu zake, na itatolewa na Ustadh Ismail. Tawapa bishara ya kwamba biidhnillah kabla ya Ramadhani, kwa mara ya kwanza ni jambo halijatokea katika kwetu, tutatoa kitabu chetu cha Qiyamu Ramadhan, cha salatu tarawih, kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kiarabu kikafasiriwa Kizungu na lugha nyingi na muhadithu asrihi Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ameandika kitabu Qiyamul Layl au Salatu Tarawih, champa mwongozo Muislamu wa kupitia hadithi za Mtume, swala yako ya tarawih yaswaliwa vipi, witri yako, swala yako utaswalia vipi. Ni kitabu muhimu sana. Insha Allah tawapa ahadi, Mungu akitaka aina uzima, kabla ya Ramadhani kitabu hichi kitatoka, na tataraji hakijawahi kufasiriwa kwa lugha ya Kiswahili, ndio itakuwa ni mara ya kwanza. Na kuna vitabu vingine ambavyo vya kibarul ulama hivi sasa twavifasiri, kama At-Tawassul cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kiko ndiani, ni katika vitabu ambavyo vikifasiri. Na moja katika vitabu tutakavyofasiri ni kitabu hichi ambacho ninakitumia leo sana katika darsa hii, Ahkamu Shita fi Sunnati al-Mutahhara, ili mwakani ikifika siku kama hizi kitolewe, watu wajue siku za baridi wafanya nini. Twasali, twajitayarisha kusali. Wanawake msendeni zenu, muhadhara yaendelea. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli Allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.